Shukurani utatoa, lakini uweze kuondoka. Ukumbuke Mungu alimwambia Musa, nenda huko kawatoe waje huku, lakini walifika katikati wakanung'unika. Mungu akanyamaza kimya. Mungu aongee, mbaki hapo mteseke tu, hakuna namna ya kwenda. Hata wewe hapo kuna kitu unakinung'unikia kwenye moyo wako, ipo, na ndio maana mambo yako hayaendi. Umekoma, umefunga na kuomba, mpaka wakati mwingine umetoa na sadaka ya kuwaua wachawi. Wachawi hawashughuliki na wewe, lakini Mungu amenyamaza. Hakuna kitu kigumu heti injini ya gari ikanyamaza. Nakwambia injini ikinyamaza, tairi inanyamaza, waya inanyamaza, gearbox inanyamaza, dereva na akili zake zote, pamoja na kuwa na leseni C au D au nini, hawezi kwenda kwa sababu injini imenyamaza. Hakuna kitu kigumu kwenye maisha yako kama Mungu kunyamaza. Hakuna kitu kigumu kama hicho. Mungu akinyamaza, kila kitu kinaharibika. Hauwezi kuinuka, huwezi kutembea, maana Mungu amenyamaza. Kila kitu ulicho nacho imetokana na Mungu, na Mungu akinyamaza, kila kitu kinanyamaza kimya. Haujawahi kumwona tajiri mwenye kila kitu, pesa nayo, hajawahi kuingia gari. Akitaka kwenda Dar anaenda na ndege, anaenda Kenya hapa na ndege, akienda Mwanza na ndege, kila kitu anaondoka na ndege na magari ana, lakini haingii gari, labda ingie gari asumbuke pale nyumbani kwake tu, lakini kusafiri kwenda mahali ni ndege tu. Lakini moyo ukinyamaza, kila kitu kinaisha, starehe zote zinaisha. Mwombe Mungu sana, Mungu asinyamaze juu ya maisha yako, maana Mungu akinyamaza huwezi kwenda popote. Hata kama tunakujua, watu wanakuelewa, lakini Mungu akinyamaza kwenye safari yako huwezi kwenda popote. Na kinachomnyamazisha Mungu ni dhambi, ikiwepo dhambi ya manung'uniko. Unamnung'unikia mume wako, unamnung'unikia mke wako, unamnung'unikia mtu fulani, unanung'unika kwa ajili ya watu unaowadai, unanung'unika kwa sababu ya watu wanaokudai. Kuna kitu ambacho unakinung'unikia, huwezi kwenda, hauwezi kwenda. Na kuambia utafunga na kuomba, utakesha kanisani, utalala, utafanya yale maombi ya kujipaka na majivu, lakini kama una manung'uniko juu ya kitu chochote, huwezi enda mahali, utabaki kwenye kupiga maktaba. Sijui kama kuna mtu amenielewa, muulize umemwelewa mchungaji. Kinachokwamisha mambo ya walokole wasiende. Walokole kwenye kuomba hamjambo, maombi yenu. Niliwahi kumkuta mlokole mmoja anaomba kwa kulia, anapiga chini na mkono. Mungu uko wapi? Mungu hapigwi, wala Mungu hapigiwi kelele. Mungu anaendewa katika hali ya toba. Nimekuja mbele zako e Bwana, nisamehe, nina shida yangu. Ndio maana kuna mtu anakuja leo anajibiwa, lakini kuna mtu amekaa miaka 10 hajibiwi. Kwa nini? Kwenye moyo wake kuna kitu amekibeba. Acha manung'uniko kwenye maisha yako. Huyo mtu unayemnung'unikia leo msamehe, toa kwenye moyo wako, anza safari mpya, utamuona Yesu akitenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Ndio maana Biblia inasema kwa Mungu ni rahisi, hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Kwa Mungu ni rahisi, ni rahisi. Unaweza ukapiga mahesabu yako ukasema hakuna siku nimekaa nikatenda dhambi, wala hakuna siku nimekaa nikafanya kitu fulani kibaya kwa Mungu, lakini sasa mbona mambo hayaendi? Mbona mambo hayaendi? Kwa sababu kuna mtu umemweka humu ndani. Ukiona simu yake unapiga mahesabu namna ya kupokea, unajiharibia. Mambo yake yako sawa, lakini ya kwako yamekwama. Ndio maana Biblia inasema usikubali jua itue kabla hujapatana na mtu. Sasa kuna mtu ambaye wewe umemweka kwenye moyo, kwenye moyo. Mume wako akikwambia pika chakula, unanung'unika.
Laiti hata ingekuwa mtu anaugua ingekuwa sawa, lakini maisha ya manung'uniko, unabaki jangwani, utoki, utoki. Wakati wanaume wengine, wanawake wengine wanajenga, haujengi. Wakati wanaume wengine, wanawake wengine wanakimbia mbele kiuchumi na kiroho, wewe utoki. Umebaki kutoa sadaka, sadaka. Imefika